Ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Falic TV. Leo ndugu mtazamaji wangu, nitakujuza kuhusiana na sakata kubwa linaloendelea baina ya CAG na spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Basi twende moja kwa moja nikusomee maelekezo yaliyotoka leo kutoka kwa spika alivyokuwa anahojiwa na vyombo vya habari. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameeleza kwamba ni lazima mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali Profesa Mussa Asadi aweze kwenda kuhojiwa kwenye kamati ya maadili, na asipokwenda atamuonyesha yupi ni bosi wake. Anachomaanisha hapa yani kati ya yeye Mheshimiwa Spika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani bosi wa CAG. Basi akaendelea kuzungumza kwamba CAG sio muhimili kama jinsi ambavyo anakuzwa na baadhi ya watu, na badala yake yeye ni ofisa anayefanya kazi za kuchunguza, kazi ambazo zilitakiwa zifanywe na wabunge. Akizungumza kuhusiana na kinga ya Ndugai amesema suala la maadili haliingilii kuhusu cheo, hata akiwa yeye mwenyewe haruhusiwi kuizungumza vibaya nchi yake akiwa nchi nyingine, kwani maadili hayaruhusu hata awe nani. Akatoa mfano, msichanganye vitu, hii haina exception. Ndio maana wanapoapishwa na rais lazima wasome kiapo cha maadili. Ni maadili unatoka nje ya nyumba alafu unaanza kwamba oh, mke wangu mimi, oh, kuna maadili hapo. Akahoji ni maadili atakuja tu na litaisha Ndugai. So imani ya Ndugai ni kwamba Profesa Mussa Asadi atakuja tu mbele ya kamati hiyo ya maadili na swala hili litaisha. Basi ameongeza kwamba wale wanaotoa mifano kuhusu CAG wa Uganda Biwaongo kwa kuwa alishawasiliana na mamlaka za huko. Waganda wameniambia that is big fact lie, yani kwamba ni uongo mkubwa. Kule Uganda system yake ni ile ya Commonwealth. CAG ni ofisa wa bunge. Hata Kenya unadhani ofisa wa bunge anaweza kumgomea spika? Hii mifano anaitoa wapi? Anawakwaza sana. Mihimili ni mitatu, huu wanne unatoka wapi? Amesema Ndugai. Basi tu, lakini Mheshimiwa Ndugai ameenda mbali zaidi na kusema watu ambao wanamsumbua sana bungeni, na pia amesema kabisa kwa dhati kwamba niseme ukweli kutoka moyoni mwangu, Zitto Kabwe amekuwa akinisumbua sana na kuniumiza kichwa. Kwanza sababu yupo peke yake na chama chake, na hata nikisema nimchukulie hatua kama ambavyo nawafukuza wabunge wengine, namuonea huruma. Huyu ni Spika Ndugai alisema maneno haya akiwa anajibu maswali aliyokuwa anaulizwa na waandishi wa habari. Basi ni hayo tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kuacha ujumbe mfupi wa maneno. Asante.